Basi karibu karibu tena mpenzi wangu mtazamaji, msikilizaji, shabiki wangu, siku hii, siku ya leo, siku ya Jumanne, katika gumzo letu, katika uchambuzi wa gazeti la Taifa Leo Jumanne Februari 17 mwaka 2026, mada kuu kwamba mtihani mgumu wa Sifuna umeangaziwa. Usafiri wa ndege Kenya wafurugwa na mgomo, na macho katika spoti, macho kwa Real na PSG, mechi za UEFA leo usiku, kwamba leo kuna Madrid wana kibarua ugenini dhidi ya Benfica, huku PSG wakionana na Monaco mundo ho mundo. Vidokezo ni kwamba serikali sasa yasaka Mrusi aliyezuzua vipusa Kenya.
Kuja.
Swala la siku ya Valentino kwamba kuna Mrusi amekaa kirusi kwa wanadada wetu, wakimuona wanadondokwa na ute ute, sijui wa pesa ama mapenzi,
Mimi naweza fanyia kwa simu.
bali upo. Washirika wa Kalonzo wakosoa kauli ya Matiang'i, kwamba washirika wa Kalonzo wakosoa kauli ya Matiang'i. Haya, pia UDA bwani kwani yadai upinzani shida ODM. Pia wenzetu ambao wanajiandaa kwa ajili ya Ramadhani na Kwaresima za kipekee kwanza pamoja kesho, kwamba hapo kesho tunawatakia kila laheri katika mfungo wao.
Ramadhan Karim.
Nina mjomba hapa ambaye ni junukuu katika idara ya Kiswahili. Bila shaka hawezi kosa la kusema. Karibu ndugu.
Hamjambo watazamaji. La mno ni kwamba bado tuko katika chama cha ODM na tuko katika serikali. Kina Sifuna wengine ni upepo unaopitwa na wakati.
Huo ni mchango wake kuhusu swala la Sifuna na masuala ya siasa. Huo ni mtazamo wake, ila kwa hivyo kibarua kwa Sifuna kwamba asalie katika chama cha ODM, akubaliane na msimamo wao, ama ahamie upinzani ambao kuna mrengo wa kina Matiang'i kule na pia kuna mrengo wa kina Kalonzo. Kwa hivyo achague mmoja wapo ataelekea katika mrengo upi, iwapo wanataka ama asalie katika chama cha ODM, kama anataka kuendelea kuwa Jagoro Maduong mar ODM. Hivyo ndio tunaelezwa. Kwa hivyo serikali ya saka Mrusi aliyevizia wanawake wa Kenya kimapenzi. Kwamba ni swala la kushangaza na kutamausha kwamba kina dada zetu walijiachilia achili achili ili kumtafuta huyu Mrusi washiriki naye mapenzi. Wengine waliona hiyo ni fursa ya kipekee kumtafuta huyu mzungu, maana wanadhani kwamba mzungu ni Mungu, wakamtafuta ili kushiriki na yeye. Basi kuna Bitaifa hapa ameangaziwa. Bitaifa Esther Macharia ana umri wa miaka 21, ndiye mgeni wetu leo. Bi Esther ni mhandisi kutoka kaunti ya Nyeri. Uraibu wake ni kutazama filamu na kusafiri. Bila shaka mhandisi kazi yao ni hivyo. NPS yamtaka Gachagua aandikishe taarifa kwamba huduma ya polisi ya huduma ya kitaifa ya polisi wanataka kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua andikishe taarifa rasmi kuhusu tukio la Jamhuri Januari 25 ambapo polisi na watu wanaoshukiwa kuwa wahuni walivamia waumini katika kanisa la Witima, eneo bunge la Othaya, katika kaunti ya Nyeri. Kwamba bado huyu naibu aliyekuwa naibu wa rais bado hajaandikisha hiyo taarifa ili uchunguzi rasmi ufanywe. Ruku kwamba waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku ameshutumu ODM na kuambia wakome kumezea mate wadhifa wa naibu rais. Katika suala la siasa anawaonya kwamba ile kauli tunataka power, sasa anaambiwa hakuna kitu kama hicho. Kindiki atashikilia hiyo power mpaka mwaka 2023, 32 mpaka mwaka 2032. Pia kwamba IEBC haitawezekana kugawanya mipaka kabla ya kura 2027. Hilo swala kwamba linaangaziwa. Bwana Langat kupitia Felix Keton alisema katika kesi kuwa IEBC imegeukia kuweka mkokoteni mbele ya farasi kwa kujitayarisha kwa uchaguzi mkuu kabla ya kutekeleza ugavi wa vituo vya uchaguzi kwanza. Swala limeangaziwa. UDA kule pwani yashambulia vikali Sifuna. Kwa hivyo wanania fiche kwamba pia wanaona Sifuna amekuwa kama bonge kwenye jicho lao. Tahariri, maoni ya gazeti kwa ni aibu kwa polisi kushiriki uhuni ili kufaa wanasiasa, kwamba wanasiasa askari wafai kushiriki katika nafasi ya uhuni. Tusikubali akili unde ituunde ile hali imeundwa na binadamu. Akili unde hapo, akili unde ni AI, kwamba isituunde sisi ili hali imeundwa na sisi tu wenyewe. Ni kama mwiba wa kujidunga huo. Mziki wa sauti ya juu magarini upigwe marufuku. Ni maoni ya gazeti kwamba barua kwa mhariri kwamba kuna siku nilikuwa nasafiri kwenye gari, maana mimi ni mtu wa dini, nikasema niwekewe nyimbo za Yesu, ila makanga kaniambia kwamba Yesu bado hajatoa album, kwa hivyo wacheze ile ambayo wako nayo. Kwa hivyo katika swali la leo bado unaweza changia kwamba waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku amesema ODM inafaa kusahau kiti cha unaibu rais kwa sababu ni cha Profesa Kindiki hadi mwaka 2032. Unahisi mwishowe ODM itakubali kumwachia Profesa Kindiki unaibu huu? Je, watamwachia Profesa Kindiki? Basi kwenye masuala ya hapa dondoza hapa na pale, mhubiri akemea abiria kwa kutompa sadaka. Mhubiri, nashukuru sana Ondijo Odongo anasema following you live. Ako Achel Kachel, ila hajaniambia kwa maeneo gani, bali nashukuru kunifuatilia kwamba mhubiri aliyetarajia kuvuna sadaka kutoka kwa abiria alivunjika moyo walipomkodolea macho bila kutoa kitu. Jamaa aliwataka waumini wazitazame sura yake akisema si ya kupendeza mno. Mwenye kutaka kusimama na kazi ya Bwana na yuko huru kubariki mhubiri. Naombeni tu msiniangalie sura, bali muangalie roho. Anasema sura ni mbaya, lakini roho nzuri tu. Basi katika ukurasa wa 10 kuna mtihani wa CB ambapo unahusu masuala ya Integrated Science and Technology. Kuna mtihani hapa ambao utamfaa mwanafunzi wa gredi natumai ni gredi ya 10. Pia kuna masuala ya spoti ambayo yameangaziwa na soka bali leo hii ni kwamba kuna mechi ya UEFA ambayo itakuwa pale Real na Benfica, kisha PSG watachuana na Monaco. FA imeangaziwa pia kwamba Arsenal ya mumunya Wigan na kusonga 16 bora. Noni Madueke, Bukayo Saka walifunga, Gabriel na Rafael wameangaziwa pia katika sehemu hii. Ila Arsenal walishinda mabao 4-0 na pia tunawatakia kila la heri. Kwa hivyo vidokezo ni kwamba Atletico Madrid walipoteza mchezo wao wa sita msimu huu wakiangushwa kichapo cha 3-0 na wanyonge Rayo Vallecano. Hatuna la ziada mno, hatuna la ziada leo, hatuna la mno, ila ni kukutakia kila la heri. Ila tunaendelea kuangazia masuala ya siasa ambayo yapo. Ukimwangalia Sifuna ameweka sura ya kazi Kwamba
Mchuzi wa pweza. Pweza ni
pendi
Pweza ni nini?
Bwana Wino njoo kidogo, Bwana Wino njoo, njoo.
Hajui, afahamu.
Njoo, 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 njoo. Salimia mashabiki wangu hapa. Huko. Kidogo tu.
Sijitayarisha labda nikuje.
Kuja tu salamu, salamu. Salamu peke yake. Salamu tu. Na kungoja tu salamu.
Najitayarisha.
Salamu tu. Namaliza kikao. Salamu tu. Natamatisha yani. Basi bila shaka inama kidogo. Bila shaka huyu ni Bwana Wino, unavyomuona ni chairman wa walimu wenye mianya maeneo ya Seme. Kwa hivyo ana jambo la kuwasalimia tena kuwasabahi asubuhi ya leo. Na pia ni mwelekezi wa wanafunzi ambao wanashindana katika mashindano ya Science and Engineering Fair. Salimia mashabiki.
Assalamu alaikum.
Sema jambo kiasi tu.
Nimeambiwa niseme jambo, wacha nitasema tu jambo moja.
Naam.
Rafiki yangu huyu, mwalimu wa Kiswahili. Najifunza mengi kwake. Asanteni.
Sawa, nashukuru, karibu.
Ataharibu. Huyu ataharibu bwana, huyu
Kuja, kuja. Acha aje.
Huyu ataharibu.
Basi.
Haya. Sikiza Kiswahili Kijaluo.
Haya, haya, haya. Inama kidogo.
Aha. Hata hajui kuinama ni nini? Fanya hivi.
Hamjambo.
Hamjambo. Mimi hapa Bwana Tony Agalo, mtaalamu wa CBE.
Huyu ni mhandisi wa CBE, masuala ya CBE.
Mhandisi.
Yaani yeye ni DOS wa CBE. Kuna DOS wa 844.
CBE ndio somo la umilisi.
Somo ya
Elimu ya umilisi.
Okay.
Sasa tuna yeye hapa ndiye anaangazia masuala ya CBE.
Jaribu.
Bwana Tony mwenyewe.
So, usifanye hivi.
Pokea salamu.
So. Ati pokea salamu. Si nilikwambia, I told you.
Bwana, nilishaongea bwana.
Huyu simuweke kwa hizi vitu. Sasa amesema Kijaluo, yaani kaumosi. Pokea salamu.